Kwa leo nimeweza kutembelea katika mapango ya Amboni. Nimeweza kujifunza, nimefika mahali hapa ili kujifunza vitu mbalimbali ambavyo ni vya asili ambavyo vimetokana tokea zamani mpaka leo. Kwa nimeweza kufika mahali hapa kujifunza kwa undani zaidi, kwa sababu vitu vingi tulikuwa tunajifunza katika vitabu tokea shule ya msingi, lakini kwa siku ya leo nimeweza kujua kwa undani zaidi, kiuhalisia zaidi. Kwa safari kama hii kwa sisi wanafunzi imetusaidia kwa asilimia kubwa, kwa sababu asilimia kubwa darasani huwa tunajifunza kwenye vitabu, lakini tukitembelea vituo kama hivi, makumbusho kama haya, tunajifunza kwa undani zaidi. Kwa hiyo mwanafunzi unakuwa unaelewa kwa undani zaidi kwamba kulingana na vile ambavyo umesoma darasani.
Najisikia vizuri sana kwani tunaweza kufurahi wote, kila mmoja ameweza kufurahi na amejifunza vitu vingi, tumeweza kupanda mlima Kilimanjaro, kila mmoja ameweza kufurahi. Kuja kwenye pango la Amboni linanisaidia kwenye masomo yangu, kwani naweza kufurahi na kile ninachokuwa nikijifunza darasani naweza kukiona na nikakijua zaidi kuliko kusoma na kuambiwa kwamba labda sehemu fulani ipo hivi lakini sijawahi kuona, lakini kama nikiona hivi naweza kuelewa zaidi.
Nimejisikia vizuri sana maana zamani tunajifunza kwa njia ya nadharia, sasa hivi nimeona kwa picha halisi. Wito wangu kwa jamii ni kwamba waje wahudhurie, kujenga kiakili, kufurahia vivutio vyao vya kitalii na kadhalika.
Nimeweza kupata nafasi ya kutembelea mapango ya Amboni. Nimeweza kufurahi sana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza. Nimeweza kuona vitu ambavyo vimeweza kujiunda kwa umbo fulani. Nimeweza kujifunza vitu mbalimbali ambavyo nilikuwa sijawahi kuviona humu na historia kadhaa kuhusu haya mapango ya Amboni.
Jisikia vizuri kwa sababu nimeweza kujifunza mambo mengi ya kihistoria ambao tulikuwa tushasoma, ambao tulisoma kipindi tupo primary. Kwa hiyo ni vizuri tunaongeza yani uelewa. Waendelee kuja katika mapango haya kwa sababu kama kwa wanafunzi inatufanya sisi tuweze kuelewa zaidi na kukumbuka hata kwenye mtihani, kwa sababu kitu ushakiona kabisa kuliko kufundishwa bila kwenda kupaona.
Tunapokea vijana na wakati wanaondoka huwa tunataratibu wa kuwapa trip za kutoka nje ya shule kujifunza mazingira. Sasa wakati huu tunapokea vijana, tuna orientation ambayo inafanyika nje ya shule, watoto kujifunza mazingira mbalimbali. Sasa safari hii tuliona ni vema wakajifunza kuja mapango ya Amboni. Kwa hiyo vijana tumewaleta katika mapango ya Amboni na wamekuja kujifunza vitu mbalimbali kama kuona mapango na kujifunza historia mbalimbali kutoka kwenye mapango haya ya Amboni. Hizi sisi zinatusaidia katika mambo tofauti tofauti. Namba moja kwanza ni kama kivutio katika shule yetu. Wazazi wengi huwa wakiona vitu kama hivi, wanaona ni shule ambayo mwanafunzi licha ya kusoma pia anapata exposure tofauti tofauti kama za kutembelea mazingira tofauti tofauti yakiwemo kama haya mapango ya Amboni. Lakini sambamba na hilo, pia hii ni sehemu ya mwanafunzi kuweza kucorrelate nini anajifunza darasani na nini anakuja kukutana nacho kwenye mazingira anayoishi. Kwa sababu elimu yetu ni kweli watu wengi huwa wanaamini ni kile tunachokisoma darasani tu. Lakini si hivyo, tunaenda mbali zaidi, pia ni kujifunza mazingira ambayo yanatuzunguka. Mambo mbalimbali wanafunzi wamejifunza ndani ya mapango. Kwa hiyo wakija kuhusishanisha na kile anachokisoma darasani, ni rahisi yeye kwake kuelewa kwa sababu anakuwa ana uhalisia wa kitu chenyewe.
Kiukweli leo nimefurahi sana kutembelewa na wageni, hasa wanafunzi ndani wameweza kujifunza mambo mengi sana ambayo ni mambo ya kijiografia pia na mambo mengine ya kihistoria. Kwa hiyo ni furaha sana kwetu pia kuona kwamba tunapata wageni kama hivi, wanafunzi wamekuja, kwa hiyo tunawakaribisha pia na wengine. Wito wangu ni kwamba watu wajitokeze kwa wingi, hasa mashule mbalimbali, ikiwa hapa Tanga pia pamoja na mikoa mingine, waje waweze kujifunza kwa sababu kuna vitu vingi vingi ambavyo wengi wao wamezoea kujifunza darasani kwa kutumia vitabu, lakini hapa tunakuja sasa kuona uhalisia kama kuna miamba pia huku ambayo inakuwa na ambayo inaitwa stalactite. Kwa hiyo wanapokuja sehemu hii hapo wanajifunza vitu vingi, historia, tamaduni za wenyeji hapa Tanga, nini wanafanya na hili pango lina vitu gani. Kwa hiyo ni pango ambalo la kipekee pia, nawakaribisha sana watu kutoka sehemu mbalimbali, mashule na wageni wengine ambao wakifuatilia vipindi kama hivi wakapata mwamko wa kuja kuona sehemu hii hapa.